Leo tuna somo zuri linasema nguvu ya madhabahu. Haleluya. Nguvu ya madhabahu. Kwa kifupi tu, katika dunia hii kuna madhabahu aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lakini kuna madhabahu ya shetani. Madhabahu ziko mbili, na hizi madhabahu zote zinafanya kazi. Sasa sisi hatutaongelea upande mwingine, tutaongelea madhabahu ya Mungu, tujifunze kuhusu Mungu. Haleluya. Madhabahu ya kimungu asili yake ni mbinguni. Yaani madhabahu ya kimungu asili yake ni mbinguni. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kile ambacho kinafanyika mbinguni. Mbinguni kuna madhabahu ambayo watu wana malaika pamoja na wazee 24 wapo madhabahuni kwa Bwana. Na sisi kwa mfano ule ule tuko madhabahuni kwa Bwana tukimwabudu Bwana. Haleluya. Sasa tunataka kujifunza hiyo nguvu ya madhabahu ikoje. Fungua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 8:3.
Ufunuo 8 mstari wa 3 unasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Iliyo mbele ya kiti cha nini?
Cha enzi.
Kwa hiyo kiti cha enzi kimezungukwa na madhabahu. Kwa hiyo maombi yetu tunapoomba yaenda kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana madhabahu ambaye amekaa na malaika wake kwa ajili ya kupokea maombi yanayotoka kwenye madhabahu nyingine. Sasa madhabahu ni nini? Jambo lingine unaweza kujiuliza, madhabahu ni nini? Fungua kitabu cha Walawi 6 mstari wa 13.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
Rudia.
Moto utatunzwa uwekwe juu ya madhabahu daima usizimike.
Rudia tena.
Moto utatunzwa uwekwe juu ya madhabahu daima usizimike.
Sasa madhabahu asili yake ni moto, kwa sababu Mungu ni moto. Ndio maana kipindi cha Agano la Kale wanaambiwa kwamba kwa mfano ule ule wa Mungu moto uwepo. Kwa hiyo moto usizimike madhabahuni kwa sababu Mungu ni moto. Kwa hiyo madhabahu ni moto. Madhabahu ni moto. Madhabahu ni moto. Kwa hiyo tunapoongelea madhabahu tunaongelea moto. Tunamwongelea Mungu. Nitafundisha baadaye. Nataka niende kwenye mistari michache kwanza. Fungua kitabu cha Luka. Luka 12 mstari wa 49. Karibu.
Luka 12 mstari wa 49 unasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi?
Rudia tena.
Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi?
Haleluya. Huyu ni Yesu Kristo anakuja kwamba anasema ametupa moto duniani tayari. Sasa huu moto unaweza kujiuliza ulitupwa wapi na uko wapi? Huu moto uko wapi? Yeye amesema ameshatupa moto duniani. Sasa huu moto unapatikana wapi na kwa ajili ya nini? Ametupa moto. Moto huu aliutupa kwenye madhabahu, ambayo madhabahu aliyoiandaa ni zile huduma tano. Yaani ule moto alioshusha Yesu akawacha duniani ni zile huduma hizi tano. Unapoongelea huduma tano unaongelea madhabahu. Ukimwongelea pastor unaongelea madhabahu. Ukimwongelea mwalimu unaongelea madhabahu. Mwinjilisti madhabahu. Ukimwongelea nabii ni madhabahu. Ukimwongelea aposto ni madhabahu. Kwa hiyo muda mwingine mtu mwingine anafikiri anaposema madhabahu anaongelea vipi? Anaongelea madhabahu. Ni yupi aliyekaa kwenye ile madhabahu kwa nguvu ya Mungu ndiye anaiongoza ile madhabahu kupitia maelekezo ya kimbingu. Haleluya. Ndio maana ukienda kwenye kanisa linaongozwa na mwalimu utakuwa na neema ya kiwalimu walimu, kwa sababu ndio nguvu ya madhabahu iliyo katika ule moto. Na ukienda apostolic hivyo hivyo. Ukienda kwa mapasta utakuwa na neema ya kipasta. Ukienda kwa mwalimu kujifunza utakuwa na neema ya ualimu, kwa sababu ile madhabahu ina moto wa ile neema. Haleluya. Kwa hiyo huo moto ndio huo sasa. Nimerusha moto. Kwa mfano hapa ni madhabahu. Unajua Mimi tunaweza tukaondoka hapa, sawa? Tukaondoka hapa. Tukasema sasa tuende kufanya ibada hapa. Tukafanya relini. Si ndio? Tutakapofika pale relini, mimi nikisimama tu, ile madhabahu tayari imehama iko pale relini. Kwa hiyo pale relini utakuta tunafanya deliverance, tunafanya healing, tunafanya vyote kwa sababu tayari madhabahu yenye connection na mbingu iko pale. Ndio maana kuna siku niliwaambia kwamba tunaweza tuenda baha tukakuta tunakunywa pombe. Tukakuta tunakunywa pombe, tukawashauri bana acheni pombe kidogo tufanye ibada. Na tukafanya ibada pale na watu wakafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile neema iliyokuwepo ndani yetu. Ile ndio madhabahu. Ndio maana watu wengi wanashindwa kujua madhabahu iko wapi. Madhabahu ni ile neema iliyoko mahali pale. Kwa mfano, unaona huduma ya TB Joshua, si ndio? Huduma ya TB Joshua ilikuwa ni madhabahu ya kinabii. Sawa? Kwa hiyo ilivyosimikwa ndio maana hata ameondoka, lakini ukienda kwenye huduma ile madhabahu bado ipo, ile nguvu bado ipo, ina operate kwa watu wengine kupitia neema ambayo connection ya kibingu. Ile ndio madhabahu. Kwa hiyo Mungu ameshusha moto kupitia watu ili wafanye madhabahu. Haleluya. Sasa ukienda kwenye madhabahu yoyote kwa kuta moto umezimika, hapo hamna Mungu. Tunapoongelea moto kuzimika ni kwamba madhabahu haina majibu. Yaani umeenda na maswali yako yote, hakuna jibu lilotoka nalo. Unaumwa unatoka mbavu zinauma. Una ndoa unakuta unarudi hivyo hivyo. Hii hakuna chochote. Kwa hiyo hiyo madhabahu haina moto. Moto umerushwa, amebeba moto. Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa achochee ule moto mara kwa mara ni pastor. Jinsi ambavyo anajiweka vizuri ndio jinsi madhabahu inazidi kuwa vizuri na kuenea kwa watu wengine. Hebu fungua kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11.
4 mstari wa 11 unasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii.
Alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa mapastors na wengine kuwa walimu. Alitoa. Kwa alirusha moto kwenye hizo huduma tano ili moto uwake, na moto unawaka kweli. Sasa ni jinsi gani huyo ambaye anatumiwa na Mungu kwenye madhabahu ameiandaa madhabahu yake na utaratibu wa kimbingu, moto hauzimiki, majibu yanapatikana. Sasa turudi kwenye jambo lingine. Sasa mtu unaweza ukajiconnect vipi na madhabahu ili upate majibu? Umejua watu wengi wapo kwenye madhabahu yenye nguvu, lakini wao hawana nguvu. Wapo kwenye madhabahu yenye majibu, lakini wao hawapati majibu. Sasa unajiuliza kwa nini? Kwa nini majibu hayapatikani? Una hiki, una hela, unaumwa, una hiki, hiki, fujo zote za kwako. Unajiuliza tatizo liko wapi? Tatizo ni la kwangu au hapana? Tatizo ni la kwako, haujajifungamanisha na madhabahu. Haujajifungamanisha na madhabahu. Inawezekana ukawa unaenda kanisani lakini haupo karibu na madhabahu, uko mbali kabisa. Inawezekana umefika kanisani ili upokee kile unachokitaka, unaumwa mbavu, una hiki, una hiki, lakini connection yako na madhabahu haipo. Kwa ni ngumu wewe kupokea kile ambacho unataka kupokea. Kwa hiyo mpaka siku utakapojiconnect ndio utafanya utajifungamanisha na madhabahu, ndio siku ambapo wewe na utapokea muujiza wako. Sasa madhabahu utajifungamanisha nayo vipi? Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36. Tuangalie jinsi ya kujifungamanisha na madhabahu ili utakapotoka hapa unakuta madhabahu ina majibu lakini upati majibu. Kwa hiyo wewe utachukua hatua ya kufanya kitu ili uwe na connection na madhabahu uweze kupokea. Labda kabla hujasoma hapo, labda wekeni alama hapo niwaelekeze kitu kimoja. Mnakumbuka habari za Paulo na Sila? Weka tu alama hapo. Mnakumbuka habari za Paulo na Sila? Paulo na Sila walipokuwa wanaenda sehemu ya kusali, walikutana na mtu mwenye pepo wa utambuzi ambaye alikuwa ni madhabahu, ambayo huyu kupitia yeye watu walipata utajiri mwingi. Kwa hiyo kuna watu walijifungamanisha na ile roho ili wapate utajiri. Na baada ile nguvu ya madhabahu kuondoka, ile nguvu ya kupokea utajiri ukapotea. Wakajiuliza, utajiri wetu umeenda wapi? Mbona huyu hana nguvu tena? Kwa sababu ile nguvu ya utajiri haipo.
Hebu fungua hapo Matendo ya Mitume 16:16. Kuna jambo dogo tunasoma alafu tunarudi tena kwenye somo letu. Weka mstari kule kwenye, weka kamba kule kwenye nani ili twende sawa. Natamani karibu.
Matendo ya Mitume 16:16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja alikuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Walipata faida nini?
Nyingi.
Walipata faida nini?
Nyingi.
Nyingi, kwa sababu walijifungamanisha na ile madhabahu ya kiganga. Kwa hiyo chanzo cha utajiri wao ulitokana na ile roho ya uganga. Kwa hiyo watu wengi wako kanisani lakini hawezi kutambua kwamba chanzo na nini tatizo, apokee kupitia ile nguvu ya ile madhabahu. Hey, rabosatapakatosh. Yaani ukiongelea nguvu ya madhabahu unaongelea, ukienda upande wa pili unaongelea waganga wa kienyeji, wapiga ramli, watu wa matambiko na watu wote wanaoongoza zile roho na kuzielekeza jinsi ya kufanya ili upokee kitu. Na ukija upande wa pili ukiongelea madhabahu unamwongelea pastor, mwinjilisti, prophet, apostle na mwalimu. Kwa hiyo ili uweze kupokea lazima uwe na connection na yule mwalimu. Na yule mwalimu akishapoteza direction ya kiroho kiasi kwamba na wewe utapokea, mtakaa kwa mazoea. Sasa watu wengi wako kanisani lakini hawapokei, lakini kwenye madhabahu waliokuwepo kuna kila kitu ambacho nitakiwa kipokee. Hawapokei kwa nini? Kwa sababu hawatembei kwenye laini moja na huyo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kama madhabahu. Hawaimbi wimbo mmoja. Huyu binti yangu kaja hapa ambaye ametoa shuhuda kuhusu ndoa yake. Alikuja akaniambia, baba, mimi ndoa sitaki tena. Nikakaa naye chini mara ya kwanza. Nikamwambia, sikiliza mwanangu, tulia kwanza akili yako. Nikamwombea. Nikamwambia, utanisikiliza nikupe maelekezo? Akaniambia, baba, nitakusikiliza. Utanisikiliza? Ndoa yako itarudi. Ukinisikiliza ndoa yako itarudi. Nikamwambia 1, 2, 3, nataka utekelezaji ndani ya mwaka mzima. Mwisho wa siku akaniambia, baba, kwa sababu kitu cha kwanza ulikuwa ni utayari wake yeye kukubali arudi kwenye ndoa, kitu ambacho alikuwa yeye hataki. Kwa hiyo nilitengeneza moyo wake kwanza yeye awe tayari kurudi kwenye ndoa. Akawa kanija akaniambia, sasa baba, mimi niko tayari kurudi kwenye ndoa. Hapo imetuchukua miezi 7. Sasa tunafanyaje ili ndoa yake irudi? Na penyewe maelekezo yakawepo. Nikamwambia, mwanangu, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Ninamuona tetereka kwa sababu ni mwalimu wa watoto vizuri, anakaa na watoto vizuri, ana syllabus yetu anaendelea nao vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye inabidi umtunze kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kumtunza lazima na wewe mwenyewe pastor, kuna watu lazima ukae nao karibu watunze kwa sababu ya future kanisa. Nikamwelekeza. Akaniambia, baba, mbona nachoka? Nikamwambia usichoke. Ukichoke atakupigia simu na atakuita baby. Anacheka anasema, baba wewe hujui tu. Atakupigia simu, atakutafuta, wala usimtafute. Wala usimtafute. Akasema nataka nilipie ada ya mtoto. Akaanza kujisogeza, akajisogeza. Nikamwambia njoo mwambie aje kanisani. Akaja kanisani. Na mpaka leo ni mwanangu wa kiroho kwa sababu kila Jumapili anakuja. Hata sasa hivi yupo. Kwa hiyo mnatamani mjue yuko wapi. Haleluya. Hiyo si sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuta sasa yule binti akajiconnect, yani hivyo. Akasema sipati fedha. Nikamwambia mwanangu utaanza kupata fedha. Fedha inatafutwa hivi. Cheni ya fedha ya kimungu, kwa sababu kuna utaratibu wa utafutaji wa kimungu. Lakini usikanyage huku, usikanyage huku. Ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu sana. Akichoka anakuja kwamba baba nimechoka. Anambia twende safari ndio tumekaribia kufika. Nini ambacho kinatokea? Ni kwa sababu amekubali kujifungamanisha na madhabahu kwa dhati. Hawa watu wote baada kuona utajiri wao, wanaenda sehemu ya utajiri wao kwenye connection yao, wanakuta connection haiko vizuri. Wanagundua tatizo kwamba madhabahu tena haipo tena. Wanamtafuta Paulo na Sila, wakawatia viboko vya kutosha. Kwa hiyo wewe ni bora uwaige hawa waganga wa kienyeji hao, Hao washenzi ambao wanapata upande wa pili, kwa sababu walijua connection yao. Na wewe kuanzia leo jua connection yako ikoje katika ulimwengu wa roho. Unachokitaka utakipata kupitia madhabahu. Haleluya. Haleluya. Sasa utafanyaje connection? Utakuwaje na connection na madhabahu? Turudi kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18:30.
Wafalme wa Kwanza 18:30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiuzunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya madhabahu ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Hebu rudia 10:38 hiyo.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka.
Sadaka. Connection ya Mungu kwenye madhabahu ni matoleo. Kama huwezi kufanya matoleo, huwezi kupokea muujiza wako, kwa sababu ndio connection ya madhabahu. Leo ninawaambia, ndio maana kwenye madhabahu mtu anapoenda, kuna mtu mwingine anawezekana akawa tajiri tu na mbinguni haendi, kwa sababu amejua utaratibu wa madhabahu wa kupokea miujiza ya fedha. Lakini kuna mtu mwingine mbinguni akaenda na utajiri akaupata, ni kwa sababu anajua connection ya madhabahu. Eliya akaandaa sadaka. Ile sadaka ilimleta Mungu. Mungu akailamba akaipokea. Kwa hiyo unapoongelea nguvu ya madhabahu ni nguvu ya matoleo. Ndio maana ukienda upande wa pili, jinsi ambavyo mtu anaanza kutoa ndugu zake anatoa, ndio jinsi utajiri unavyozidi kwenda. Akiacha amekosea. Sasa watu wengi wanakuja kwenye madhabahu ya Mungu hawajui utaratibu wa Mungu. Hawajui utaratibu wa Mungu. Hawajui utaratibu wa Mungu. Labda niseme kitu kimoja. Kwa nini? Kuna siku kuna kijana wa Sinati hapa, kama si watu walinisoma siku moja, yule mtoto anaitwa David mdogo. Pepo alilipuka hapa. Nikamwekea mkono David. Nikamwambia David mtoe pepo. David akafanya baba come out. Kale pepo kadondoka chini pap. Kwa hiyo watu wanaweza kufikiria kwamba aliye ile nguvu iliyomtoa yule pepo ni nguvu ambayo ilitokana na David. Hapana, ni kwa sababu madhabahu iliruhusu. Madhabahu iliruhusu na mbingu ikaruhusu, kwa sababu madhabahu ina connection na mbingu. Yule nguvu ikatokea na yule mtoto akatoa pepo, akashangaa. Waliokuwepo sijui kama walisoma kitu chochote, lakini kwa natoa somo kwa watu wengine kwamba kuna nguvu ambayo inaweza kaelekezwa kwa mtu ili kafanye kitu na ikaenda kafanya kitu. Lakini hii haiwezi kuja tu kwa utaratibu ambao hakuna connection na madhabahu. Na madhabahu unafanya nayo connection kwa sababu ya matoleo. Kwa nini matoleo Mungu anaangalia? Mungu anaangalia matoleo kwa sababu anajua kazi yake bila kuwa na nguvu ya kifedha imefilisika. Ni ufalme usiokuwa na nguvu.
Yaani ukisema ni ufalme wowote, ufalme unaheshimika kwa sababu ya nguvu ya mali, nguvu ya watu. Kama hauna mali, wewe sio mfalme. Sasa Mungu anataka ufalme wake uwe na watu wenye nguvu. Ndio maana sisi ni majasiri kusema hapa kanisani kwamba hatufanyi harambee, hatuombi hela kwa watu nje. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tunajua jinsi ya kujiconnection na madhabahu ili tupokee kwetu na tumwachie Mungu. Yaani mali ambazo Mungu anatupa sisi, anatupa kwa ajili ya ufalme wake. Hivi tenki la maji, si ndio? Likiwa liko juu linajaa maji, si ndio? Maji yamejaa, maji yamejaa, maji yamejaa. Na yale maji yanaenda sehemu nyingine. Si maji yanatoka kwenye tenki yanaenda na sehemu nyingine. Ndio jinsi ambavyo ukimtolea Mungu unatoa na inazidi kujaa. Na hata kitokea mtu akikata lile tenki la maji, kuna maji yatabaki ndani yake tu kwa siku mpaka upate hivi maji yameisha, lakini maji hayajaisha mle ndani. Ukichungulia utakuta kuna maji mengine. Ndio jinsi Mungu anavyofanya baraka za watu ambao wanafanya connection na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza vipi connection haipo? Na mtu mwingine unaweza ukajiuliza kwamba okay, nina connection vizuri na Mungu nini, lakini kuna zaidi ya kutoa fungu la kumi, kuna zaidi ya kutoa sadaka ya shukrani. Umetenga muda wako kwa ajili ya Mungu? Haupo. Muda haupo. Haupo, muda haupo. Muda ni wa ziada wa Jumapili. Je, kwenye fedha yako unayoipata yote, ni lini umefika sehemu ukafika kwenye nyumba ya Mungu ukaona kuna mapungufu ukafanya jambo? Unafanya kwa ajili ya fedha za ziada. Connections haiwezi kupatikana. Unajua mnakuwa makanisa ya kilokole. Pastor anaenda kuchagua suti, sio kama ya kwangu hii. Haleluya. Pastor anaenda kuchagua suti zile za 12,000. Ishi, mbona imepauka hapa kwenye kola? Imepauka, simevaliwa ndugu yangu, beba tu. Anachukua njano, koti ya blue, shati pana, kiatu chenyewe kimelika upande mmoja sole, kwa sababu inawezekana kiatu alichonunua cha mtumba kilikuwa cha mlemavu. Kwa upande mmoja umelika upande. Kwa unaweza kushangaa mchungaji kwa kanisani anadunda. Haleluya. Nisikilize, sisemi haya kwamba namcheka mtu. Ninasema kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Ukishakuwa na uelewa haya yote yatakukuta. Kwa sababu ukijiconnection na madhabahu, Mungu atakupa unachokitaka kwa sababu anajua unafanya kazi yake. Haya, connection gani ya madhabahu? Yaani mtu anayekuroga wewe akienda kwa mganga anatoa mbuzi na ng'ombe. Wewe unayekataa, kataa kuroga, nakataa, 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 uniroge, nakupiga mateke, nakutoboa, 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 nakutoboa. Alafu natoa 750 chenji ya daladala. Mungu anaangalia huyu hayuko serious, ngoja aendelee kurogwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuwa na connection na madhabahu. Hakuna njia nyingine ya kuwa na connection. Lazima uingie gharama. Yaani gharama, sio vitu vya ziada, gharama ili ufanye connection na Mungu. Yaani kwa mfano mimi kuwa pastor haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hey, haikuwa rahisi. Nimejitahidi kukwepa, lakini mwisho wa siku nimekubali. Sasa gharama yake, yani mpaka sasa hivi bado nalipa gharama. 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 Nalipa gharama. Sasa wewe unataka upate mafungamanisho na madhabahu. Je, umepata, umetoa gharama ipi? Sasa hivi hatuchinji ng'ombe kama zamani. Sasa hivi tunatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivi unajua kuna watu, mtumishi wote wa Mungu anaamka usiku, hey, anaanza kuwaombea. Yaani ukianza kuomba tu hata kwa waumini, yaani mdomo wako hata hujapanga, unaanza kwa yule mtu, rando shakata.
Sikujua jamani, Mungu mlinde binti huyu. Mlinde, mlinde. Sawa anakosea, lakini Bwana anachangamsha moyo wangu. Mpe, mlinde. Mpaka unafurahi unaona hey, hey, hey. Kuna mtu hujawahi kumwombea toka umekuwa pastor, unamwona hey, mwenzangu na wewe upo, nipo. Hey, hongera, Yesu anakupenda. Connection haipo. Connection haipo. Haipo. Na kuna mwingine unaweza kuwa unapanga kumwombea lakini Mungu anakuzuia. Ndio mara ya kwanza kuona kwamba kuna mtu unaweza kumwombea afu Mungu anamwambia achana naye. Anielewi, achana naye. Akibadilika nitakupa nafasi. Achana naye. Ila nitamlinda kama unavyosema. Ila hiki akatapokea. Connection haipo. Hiyo sio kwa sababu ya madhabahu hii tu, kwa madhabahu yoyote ya kimbingu. Umejua kuna madhabahu za kimbingu ambazo zina nguvu ya Mungu. Ukiona kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu ya kubadilisha kila kitu, sio kuponya tu. Umejua kuna watu wengine wakaona tu kwamba Kennedy akimwombea mgonjwa akipona basi. Hey, Kennedy ana neema ya kuponyaji tu. Kwa hapa ukienda unampona. Hey, shida ya watoto, shida ya ndoa, shida ya nini? Hapana, hiyo nguvu inakupa utajiri, hiyo nguvu inakupa kila kitu ndani yako kama utakuwa uko tayari kupokea. Tengeneza watu wajue wanachokifanya ili wapokee. Kama hujawatengeneza watu, watakuja kuwa washabiki wa Yesu. Unajua kuna washabiki kanisani eh? Nyinyi wenyewe mnajua. Naweza nikaukumbatia huo mti nikauombea. Huo mti hapo. Watu wakaja wakaugusa hapo, wakadondoka chini, wengine mapepo, wengine hivi, wengine wakapokea kwenye huo mti huo. Sasa nikiamua ku anoint huo mti kwa sababu ni anointed, nikaukumbatia, nikauombea, we ukaja hapa ukapona, ukafanya kitu chochote, akili zako hazitamjua Mungu, zitajua mti. Kwamba aliyefanya ni nani? Ni mti. Sasa tunatengeneza huduma ambayo akili haziendi kwenye mti wala haziendi kwenye maji wala haziendi kwenye mafuta, zinaenda kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Na hata ukiamua kutumia anointing material kwa ajili ya kazi ya Mungu, yule mtu anajua hii ni anointing material, sio Mungu. Kwa hiyo mimi nimekuja kufundisha jinsi ya kumjua Mungu na jinsi ya kumpenda Mungu na jinsi ya kutembea na Mungu na jinsi ya we mwenyewe shetani akikuibukia unampiga vichwa vya kutosha kwa sababu unajua mchezo wote. Dunia unayoiona ni kama mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ulivyoingia kucheza, kama hamna kocha ndio utakavyomaliza. Lakini kocha akiwa nje atakuelekeza, sikiliza, hii mechi ni ngumu, punguzeni spidi. Wewe hukushambulia, wewe zuia. Ndio kazi ya pastor, mimi ni kocha. Uwanjani unacheza mwenyewe, unaporudi unaniambia maelekezo, baba imekaa hivi, nakwambia mwanangu tulia. Hapa muda huu ni muda wa kunyamaza, muda wa kupiga mapambio tu, adui anaona amekushinda. Haleluya. Yaani kuna muda fulani unasimama tu. Ukiona huku kuna mikuki, huku kuna visu, huku kuna nini, hali ni hatari, lakini wewe unakwambia mwanangu sifu tu. Sifu tu. Hawatakusogelea wewe, sifu tu. Utasifu mpaka utatoka pale. Askari mzuri au jemedari ambaye anaweza kufanya maamuzi mazuri na kushinda ni yule ambaye kabla hajaenda vitani ana uhakika wa kushinda. Na kabla hajapeleka majeshi vitani kashashinda. Na hata ikiwezekana kwamba atapigwa, akaona nitapigwa, yuko tayari kukimbia kwa sababu hataki kuingia hasara. Ndio wewe sasa unataka kujifunze. Na hayo utajifunza kwa kumjua Mungu. Haleluya. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Kwa hiyo connection ya madhabahu ni matoleo. Jitoe kwa ajili ya Mungu. Jitoe kwa ajili ya Mungu. Mtu anaweza kusema, pastor, vipi? Mimi sijisifii. Mimi niliokoka na shilingi 1000 tu. Kwa hiyo nilikuwa nikiambia nipeleke chochote nilichokuwa nacho napeleka kwa sababu sikuenda nacho pale. Kwa hiyo sisi tulikuwa pale kanisani tunasubiria tu tupewe maagizo kama wanajeshi. Mtu mmoja akaja akaniambia kanisani, akaniambia, Kennedy, umejua nyinyi kama mmerogwa pale kanisani? Huyo kijana tuliokoka naye, nikakutana naye Kariakoo. Nikamuuliza kwa nini huji kanisani?
Akaniambia kanisani pale wanaongelea hela nyingi nyingi hivyo, wewe unatoa hela nyingi, mmerogwa. Nikamwambia mimi mwenzako nimeokoka pale na 1000 tu. Kwa hiyo hizi zote nimezipata kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo hata akisema tuzitoe zote tunatoa, kwa sababu najua aliyesababisha niwe na 1000 nikawa nazo zote, atanipa zingine mpya. Ndio nilichokuwa natembea nacho. Sijawahi kufeli hata siku moja. Sasa watu wengi wanashindwa kujifungamanisha na madhabahu moja kwa moja kwa sababu ya hofu, hofu ya kesho. Hapa kanisani kuna watu ambao walipata kazi mara ya kwanza wakatoa limbuko, hela yote. Mtu pastor, unahubiri nini? Mi connection ya madhabahu wao au ndio Yesu wa upendo. Kuna watu walitoa limbuko na wajua hadi leo hakuna ambaye ana kazi wala kazi yake kuyumba hata siku moja. Ninawajua. Hata naweza nikawanyanyulia mmoja tu nikamuuliza umeshakaa muda mgani? Yaani kazi mpaka inaisha nyingine. Ananiambia baba, ile kazi imeisha, unapata nyingine. Unapata nyingine. Unapata nyingine. Unapata nyingine. Sijaona yoyote aliyetoa limbuko kwa Bwana akawa kama kawaida, hata mmoja. Kwa sababu kwanza ile hela inauma, kwa sababu mshahara wako wa kwanza una matatizo kede kede, alafu uitoi unaipeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kumpenda Mungu. Sijaona wako hapa kanisani, sijaona, sitaki watambue, sitaki, sijaona. Sijaona. Kwa hiyo kuna connection kati ya hicho na neema ya Mungu, na utakaa uishiwe. Okay, sawa, nimemaliza. Kwa hiyo ukitaka kujiconnect na madhabahu unafanya hivyo. Changamka mwenzangu. Ili uwe sehemu ya anointing, utembee na anointing. Haleluya. Yesu anapenda. Tuli kwenye somo. Kuna kitu unaenda kupokea na kuna kitu unaenda kufanya. Hey. Yesu ni mzuri sana. Haleluya. Yesu anawapenda. Kajifungamanisha na madhabahu. Sasa jambo la pili. Inawezekana kuna muda mwingine uko upokei kwa sababu kuna madhabahu ulikuwepo ambao sio sahihi. Unajua kuna watu wametoka kwenye madhabahu. Unamuona hapa huyu mtoto Nathan ambaye nimemkabidhi madhabahuni leo, si ndio? Huyu Nathan atakapokuwa anatembea na neema ya madhabahu. Lakini kuna watoto walivyokuwa wadogo walikabidhiwa kwenye madhabahu za kuzimu. Zingine madhabahu zinajifanyisha za Mungu lakini sio za Mungu. Kwa yule mtoto tayari ameshakabidhiwa kwenye ile madhabahu. Sasa huyu mtoto unamtoaje kwenye madhabahu kama hiyo? Na inawezekana kwenye familia yako bado mpaka tayari mpaka sasa hivi watu wana madhabahu zingine wanazitumikia. Yaani ukienda kijini kwenu unakuta kuna shida. Watu wanafanya hiki, watu wanatambika, watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi. Sasa muda mwingine unatokaje kwenye madhabahu hiyo? Fungua kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 6:13. Waamuzi 6:13. Unatokaje kwenye madhabahu? Inawezekana wewe ndio umekuwa kwenye familia lakini madhabahu bado inafanya kazi na nguvu, inakusumbua kwenye utumishi wako. Kwa sababu unatumika lakini ile nguvu ya madhabahu inakushinda muda mwingine, inakusumbua. Haya, soma Waamuzi 6 mstari wa 11. Anzia 23.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahuni ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Asheri ile iliyo karibu nayo.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma hii utasoma baadaye, tulia. Gideoni baba yake alikuwa anaabudu Mungu Baali na alikuwa na madhabahu yao. Sasa Mungu anataka amtumie Gideoni. Hawezi kumtumia Gideoni kwa sababu familia aliyotoka ni familia ya mizimu. Sasa Gideoni anafanyaje ili amtoe Gideoni? Gideoni ni maskini kweli kweli. Anamwambia Gideoni, nitolee. Gideoni anatoa ng'ombe wa miaka 7. Ng'ombe mkubwa aliyenona, niletee. Ili Mungu apokee ile sadaka, ili madhabahu ya Baali iweze kuvunjwa, afanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo bila matoleo ile madhabahu isingevunjwa, kwa sababu madhabahu ina nguvu ya matoleo. Ina nguvu ya matoleo. Kwa hiyo kama Gideoni asingetoa angeendelea. Ndio maana Mungu akamwambia, nataka nikutumie Gideoni, lakini baba yako anaabudu huu ujinga na madhabahu yako iko pale, utaivunjaje hii madhabahu? Utaivunja kwa matoleo. Chukua ng'ombe wa miaka 7, ukisoma yote, mlete, chinja. Na ukichinja hii madhabahu itakuwa haina nguvu tena. Ndio maana muda mwingine unashangaa mtu anasumbuliwa na jambo muda mrefu kwa sababu hayuko tayari kutoa cha thamani. Kwa hiyo huyu ndugu yetu Gideoni alijua kwamba hakuna kitakachoendelea. Mungu akamwasaidia Gideoni. Na wewe kama kuna madhabahu inakusumbua, fanya vya thamani. Kama utaiona madhabahu, usifanye vya thamani vya ziada. Unajua kuna watu wanafanya vile vitu vya ziada, vya ziada. Nenda nje ya ziada. Na wewe kafanye kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kaguse ufalme wa Mungu ili uwe tofauti. Ukimgusa Mungu utasema siumwi wala siugui kama Pastor Ken, na utaishi kama mimi. Kwa sababu sasa shetani atakufanyeje sasa? Kwa mfano, kwa sababu wewe ni mali ya Bwana na vyote ulivyokuwa navyo. Hawezi kufanya kitu chochote. Na kabla kitu chochote kijatokea, Mungu atakuonyesha. Hata kubali waibike. Unamlilia Bwana, kwa nini imetokea? Bwana, hivi inakuwaje? Utasikia amani inakuja ndani yako. Atakwambia mwanangu usilie. Safari inaendelea. Pitia huku. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri, anakupenda. Haleluya. Na wewe kuanzia leo mimina moyo wako kwa Bwana, mpe maisha yako yote. Usiende nusu. Usiende nusu. Usiende nusu, mwana wa Mungu. Nenda mazima. Kuna siku madhabahu hizi hizi, kuna mtu nilimuombea. Kanisani wapo wengi. Nilisema ipo siku nitawanyanyua wawili watoe shuhuda. Siku nikijisikia, lakini sawa Kwa sababu nao watatu. Kuna mtu nilimuombea wa kwanza. Huyu mtu alikuwa kuzimu. Huyu mtu nikamwombea. Nilivyomwombea akatoka. Alivyotoka akanifuata, akaniambia, Pastor, nataka nirudi huko. Nikamwambia kwa nini? Washanivuruga sana. Nikamwombea. Nikamwombea. Nikawaelekeza ndugu zake jinsi ya kumtunza, wakashindwa. Mpaka sasa hivi karudi kuzimu. Wa pili mwingine ikatokea hivyo hivyo. Nikaomba, nikaomba kwa sababu niliona ndugu zake ni wabaili sana. Sema wabaili sana. Hey. Nikiwaambia vitu vya gharama hawatatoa. Nikaambia chochote. Walitoa. Mpaka leo unavyoongea na wewe, yule mtu hawezi kurudi tena kwa sababu ile madhabahu ishamwachia. Kwa hiyo atakuwa kwenye attack za kawaida, lakini sio kwa sababu ya kurudi, kwa sababu nguvu ya madhabahu tumeiua. Na watatu wako wanne, na watatu ilikuwa hivyo.
Yeye nilimwambia yeye mwenyewe, unafanya kitu wewe, niletee shilingi 20,000. Kwa sababu 20,000 kwake ilikuwa ni hela nyingi sana. Akaniletea 20,000. Nikamwambia umetoka. Kwa sababu alitafuta 20,000 kwa gharama kubwa sana. Alitafuta 20,000 mwezi na nusu. Na akaisha kuikopa ili aweze kutoka kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo kuna madhabahu zingine huwezi kutoka kirahisi, kwa sababu hebu jiulize, kwenye familia wamefanya matambiko, wameua vitu vingapi? Wameua ndugu wangapi kama sadaka? Wameua ng'ombe wangapi? Afu hivyo. Kwa hiyo ukijitoa kwenye madhabahu ni gharama. Ndio maana unapoombea wanakuambia pastor, tunaingilia vita sio ya kwako. Wametoa nene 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 nene. Sasa si kwa sababu si ni wavurugaji. Toka, piga. Wewe naona mvuruga na kuvuruga naona mvuruga mpaka anaondoka. Lakini kiuhalisia kutoka ni ngumu kwa sababu ana haki, ana mkataba, na mkataba wenyewe umesainiwa kwa gharama. Mwana wa Mungu, ukijua nyumbani kuna madhabahu yoyote na kusumbua, ifungie macho. Na ukienda kwenye madhabahu yoyote kwenda kutoa sadaka hii, hakikisha isiwe madhabahu ya kukuwekea gharama. Yaani ndio kuombea watu 100,000, kuombea watu 2,000,000. Hapana. Hii sadaka inabidi uitoe wewe kwa thamani unayoiona ya juu ya maisha yako wewe. Inawezekana thamani yako kubwa ni 20,000. Ndio ile iliyokuwa, yani ndio hiyo kubwa kuliko. Lakini mwingine thamani yake hata milioni 20, hata milioni 40. Kwa sababu usipoitoa itatafuna watoto wako. Kama wewe mwenyewe imekushinda, watoto wako wataweza? Si mpaka atokee giant. Tumemaliza. Sasa hiyo ni jinsi ambavyo unaweza ukajitoa, unaweza kufanya kama Gideoni ukajitoa. Jambo lingine, faida kujifungamanisha na madhabahu. Faida ya kwanza, unapokuwa na maumivu, umeumizwa, kuna changamoto yoyote, unaikimbilia hiyo madhabahu na majibu unapata kwa sababu una connection nayo. Ukisema kwamba Bwana, nilinunua speaker, zipo kweli. Bwana, nilifanya hivi kwa nyumba yako, hivyo vitu vipo. Bwana, nilifanya hivi kwa nyumba yako. Bwana, nilitoa hiki. Mungu atafurahisha moyo wako. Na moyo wako ukiwa umejikunja pale pale utachangamka. Ndio maana muda mwingine unaweza kuja kanisani hapa una huzuni, lakini ukirudi moyo umechangamka. Umechangamka kwa nini? Kwa sababu ulienda madhabahuni kwa Bwana kuongea na Bwana. Fungua kitabu cha Zaburi 43 mstari wa 4 hadi wa 5.
Zaburi 43 mstari wa 4 unasema, hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu, nitakusifu kwa kinubi, ee Mungu, Mungu wangu.
Ho! Haijalishi moyo wangu umeinama kiasi gani, nitaenda madhabahuni, nitamsifu kwa kinubi, nitamsifu. Na nini kitatokea? Endelea.
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Kwa nini moyo wangu kuinama? Kwa nini unainama wakati nimefika madhabahuni kumsifu Bwana? Ninakuhakikishia hata kama umeumizwa na watu, umepitia situation ngumu, umefika sehemu umenyong'onyea, umekata tamaa ya kuishi, ukienda madhabahuni kwa Bwana, sehemu yoyote yenye presence ya Mungu, utachangamka moyo. Utachangamka moyo tu. Kwa sababu moyo, kwa nini kuinama huko? Nimemfurahia Mungu, nimemchezea Mungu, nimemwimbia Mungu. Kwa nini moyo unainama? Hauwezi kuinama kabisa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapoenda madhabahuni kwa Bwana, unajifunza, unapata maarifa na kumjua sana Mungu. Unapata kufundishwa na kuonywa. Kwa sababu ni kawaida ya Mungu, watakatifu wa Mungu kwenda madhabahuni. Haleluya. Wana wa Israeli kabla ya agano la kale kule walikuwa kienda madhabahuni. Ulizia walikuwa wanaenda na nini? Na wakirudi wanashangwe kwa sababu Mungu ameongea nao. Haleluya. Fungua kitabu cha Waebrania 10:25. Tumefika 10:25.
Ebrania 10 mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Hatuwezi kuifika siku ile inayokaribia kama hatukutani, hatusemezani, Hatuonyani, hatufundishani. Kwa hiyo ni desturi ya watakatifu kukusanyika, kujifunza neno la Mungu, kujifunza kuhusu Mungu. Ndio utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo ukiwa na madhabahu unaoenda ambao ni ya kweli, ukifika utajifunza neno. Na neno lililonyooka kweli kweli, utamjua Mungu. Faida ya mwisho ya tatu. Faida ya tatu ni pale adui amekuattack. Adui amekuzunguka. Adui anataka kukuumiza, unakimbilia madhabahuni na kumkumbusha Bwana. Adui anataka kukuua. Inawezekana ni ugonjwa, umaskini, aibu, jambo lolote lile ambalo haliko sawa, unakimbilia kwake. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili 20 anzia 1. Tumefika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 anzia pale 1, soma.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake akamtafuta Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya Mwa Bwana.
Nyumbani mwa nani? Yehoshafati amemkuta ya kumkuta. Hayawezi. Hayawezi, amemshinda. Amekimbilia kwenye nyumba ya Bwana. Hayawezi kwamba tutakufa tu. Hatuna silaha za kupambana na hao watu. Hatuna uwezo wa kupambana na hao watu. Yehoshafati anamkimbilia Mungu kwenye nyumba ya Bwana. Endelea.
Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe uliye utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo,
Wamekujengea patakatifu kwa jina lako, madhabahu wameijenga. Wow. Ehe.
wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapopitia bato lolote na wakati uko kwenye madhabahu ya uhakika, usikimbilie popote, mkimbilie Bwana. Wewe mkimbilie Bwana. Umejua watu wengi wanashindwa jinsi ya kumkimbilia Bwana. Ngoja niwafundishe. Watu wengi wanapopitia changamoto wanakuja kanisani. Anakuja, anafanya, anaomba, wiki hiyo, wiki ya pili, wiki ya tatu anasikiliza watu. Yaani kama yule binti ambaye alikuja hapa kanisani, akaniambia, "Pastor, mimi nina ujauzito na hii mimba sio huyu baba. Na huyu mtoto hawezi kufanana na huyu baba. Na huyu baba atanifukuza. Nitakuwa sina ndoa." Nikamwambia, unamwahidi nini Mungu? Akaniambia nitamtumikia Bwana. Kweli eh. Nikamwambia mimi naomba sasa hivi na huyu mtoto ataenda kufanana na huyo baba wa sasa hivi. Akaniambia ni muujiza itakuwa. Nikamwambia inawezekana. Kwa hiyo nisikimbie. Nikamwambia usikimbie. Nikamwambia shika tumbo lako. Akashika tumbo. Alivyoshika tumbo nikamwombea. Nikamwambia Bwana, amini kama mimi ni mtumishi wako na umeniita. Mtoto akafanana na yule baba. Amini, nikamwambia anaenda. Alivyojifungua mtoto ni copyright. Baba yake anatembea naye vibaya mno, rafiki yake sana. Lakini ule ni muujiza wa Mungu. Nyinyi mnacheka. Kwa baba wanacheka. Haleluya. Lakini Nini ambacho Mungu alifanya kuleta amani kwenye ile ndoa? Yule binti aamini kwamba kuna mtumishi wa Mungu. Sasa kilichompeleka kwa mganga, eti mume wangu siku hizi hanipendi. Kwa siku nyingine akaenda kwamba mume wake yeye ni upande wa pili, sawa, ni Muislamu. Kwa baadaye akapata huko mwingine, kwa sababu kuchelewa kuleta mwingine. Akaniambia bana, bana mimi nimesikia hizo habari, nikaambiwa niende kwa mganga. Nikaenda kwa mganga wa nini? Nimzuie asiende huko. Kwa hiyo sasa hivi ndo arudi kabisa. Akirudi siku mbili, siku tatu anapotea wiki. Akirudi wiki. Sasa nikaenda kwa mganga. Ehe, umefanikiwa? Ndio hali imekuwa mbaya zaidi. Nikamwambia kama muujiza ule Mungu alifanya, hata Mungu afanye muujiza mwingine utatokea. Nyanyuka uondoke, mtafute Mungu kwanza. Sijamuona mpaka leo. Nipotezea muda wangu. Kwa sababu Mungu alichokifanya ni kikubwa kuliko hichi. Kama aliweza kubadilisha mambo, hata hiyo ndoa angefinyanga kama angekimbilia hapa. Kwa hiyo watu wengi wanamkimbilia Mungu sio kwa moyo wa dhati. Na Mungu hata akifanya hawashikamani naye tena. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza kafanya muujiza, lakini wanaomsogelea kuna miujiza mingi sana Mungu anaweza kafanya kwa watu. Mingi ya ajabu. Kwa hiyo wewe msogelee Mungu kwa staili hapa kama sisi wengine. Mimi akinikuta kunikuta, nina kipenzi changu, niko kifua wazi. Naenda kwa Yesu hapo. Kwa sababu nishasarenda. Haleluya. Niambie Bwana, kwani inakuwaje? Naomba nikichoka nalia, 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 nikichoka na garagara, yaani kaka toto kadogo kako mbele za babake mpaka majibu niyapate. Umejua watu wengine hawajui kuomba, wanaenda kwa Mungu kwa kistafu stafu. Hivi unaendaje kwa Mungu kistafu? Muda wa kulia nitalia, muda wa kuomba ataomba, muda wa kuimba ataimba. Mimi nitaenda kwa staili hiyo. Ndio maana muda mwingine unapokuwa kanisani watu wana pray, pray. Usinyamaze, unaomba kistaa. Yesu, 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 Yesu. Nenda. Mimi nimekulia Usukumani. Kwako hapa mganga wa kienyeji wako pale. Asubuhi wanaimba, wanacheza, wanamchezea mganga. Wanaongea kwa nguvu mambo yao ya kipuuzi. Lakini wewe unafanya stuff. Na wewe kama kukataa, kataa, kataa, pray. Lia, lia mbele za Bwana. Hey, hey. Hivi unafikiri naweza katoka hivi hivi? Hivi unajua mimi nakesha mara nyingi nyumbani kwangu. Juzi mke wangu akanifurahisha akaniambia, Pastor, kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa na jambo lake fulani linamsumbua. Ni great man of God. Akamkuta mshikaji huyo mtumishi wa Mungu anaimba, anacheza kwenye TV yake, anasifu kwa sababu kesho anaenda kwenye bato. Akasema na huyu na nguvu za Mungu zote, si Mungu tu aongee naye kwamba usicheze, usiimbe, nenda tu kwa sababu wewe ni mtumishi wangu. Kwa nini muda wote anafanya hivi? Kwa nini amelia hivi? Kwa nini amecheza hivi? Kwa nini ameomba kwa nguvu hivi? Kwa nini ameruka mbele za Bwana? Ameimba, amecheza mbele za Bwana michezo yote unayojua. Ni kwa sababu anajua siri. Ndio maana Daudi pamoja na kuwa rafiki wa Mungu, lakini kwa kifika sehemu ya kuabudu Daudi anaabudu. Wakati wa kucheza anacheza, wakati wa kuomba anaomba, wakati wa kunyenyekea ananyenyekea. Ndio maana ametembea na mke wa mtu, mke wa Uria. Daudi anapata habari kupitia Prophet Nathan. Anaelezwa, anakuja na humble, ananyenyekea mbele za Bwana. Bwana anamwambia, sikiza Daudi, wewe hapana. Nyanyuka mwanangu, nimekusamehe. Ila hii kesi naihamisha sio kwako. Kwa sababu gani? Alijua kudili na neema ya Mungu. Na wewe jifunze, unaposoma neno jifunze jinsi ambavyo neema ya Mungu unaweza kucheza nayo. Hautakaa uaibike kamwe. Unakuta, sorry, watu wamekazana, mtu akwambia kataa roho za familia. Unajua familia kuna roho. Alafu anasema Yesu, nakataa roho ya familia. Nakataa roho ya familia. Familia ondoka. Familia hauniwezi. Wakati mwenzako rakata shakata kata ka toka kwa jina la Yesu Kristo. Rikoshete rada radaya rede rakau shekete. Umejua ukiomba umefumba macho, umezama, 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 umezama. Na kuhakikisha na maono utayaona huko.
Kwa sababu umefunga njia zote. Rito shata, ninakuamrisha kwa jina la Yesu Kristo. Hey, wewe maskini, wewe maskini, ondoka, huna adabu, hauna adabu. Umemtesa baba yangu, ukamtesa mama yangu, ukamtesa shangazi, ukatesa wajomba na wadogo zangu, binamu zangu wamekuwa maskini kwa sababu yako. Ninakuondoa. Wale waliokufa wakaacha utajiri, utajiri wao nauchukua kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wajielewi na umeuchukua na wajielewi, na uchukua utajiri wao kwa jina la Yesu Kristo. Reke shekete, rako shekete. Wewe ni Mungu, badilisha mambo, badilisha mambo. Hey, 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 hey. Mungu atafanya. Kwa sababu shetani amefanya babu yako maskini, bibi maskini. Kwa wale wote walikuwa ni matajiri, na wajomba zako, binamu zako ni maskini, na wengine wajielewi. Chukua na utajiri wao wale ambao hawajielewi, ukusanye, uwasaidie. Kwa sababu usipouchukua shetani atautumia. Mimi nachukua. Baba, wale ambao hawajielewi kwenye familia, naomba niwachukulie, niwabebe. Siku wakihitaji nije niwape. Na wewe haleluya. Wewe ni mfalme, haleluya. Kimbilia kwenye nyumba ya Bwana, mlilie Bwana kwa prayer, mimina moyo wako kwa Bwana, acha ustafu. Mimi nimetoka familia ya Kidventista Kisabato. Kanisa linaenda kwa utaratibu, maombi ni ya utaratibu. Siku nimesema nimekuka Efata, nimefika, nikasikia vigelegele na miruzi kwa Yesu, nikasema hawa wanamfanyia Yesu fujo. Hawamjui Mungu alivyokuwa utaratibu. Lakini ninavyozidi kusali pale, wanacheza, mnachezea Bwana nyinyi kweli, mnafanya fujo. Lakini mwisho wa siku nikajikuta mimi mwenyewe sijui kucheza, nikajitahidi hivyo hivyo na urefu wangu, najitahidi hivyo hivyo mpaka leo najua kucheza kwa Bwana. Haleluya. Nikajikuta nikakuta apostle analia, anagaragara chini akimlia Bwana. Nikasema huyu baba vipi? Wakati namtafakari nikajikuta mimi naanza kulia. Nikajikuta mimi mwenyewe msiba mwingine umeanzia hapo. Watu wanaomba, lakini wale mastaff mpaka leo wanaonaga na hela. Asante Yesu. Asante Yesu. Wale kuna 20,000 tu. Asante Yesu. Wanaolia wote wana hela. Na wewe kuanzia leo kamimine moyo wako kwa Bwana. Usimwangalie jirani atakuonaje, huyu atakuonaje, kwa sababu kama kufa kila mtu atakufa kivyake. Kama mbinguni utaenda kivyako. Kama ni utajiri kivyako. Kwa maana Mungu akubadilishie mambo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Hey, Rabosa.